Yes, nashukuru sana ndugu waandishi, lakini pia nashukuru kuwepo hapa. Nasema nashukuru kuwepo hapa ni kama sadaka na kujitolea kwa Watanzania, kwa sababu unajua unapoona kitu kizuri, unaposikia kitu kizuri na unajua kabisa Watanzania wana shida, basi ni vyema kuwa kama kioo cha jamii kuwaambia jamani, kuna tiba huku. Kwa hiyo KMJ Herbal Center ni sehemu nzuri sana ambayo unajua mimi zamani nilikuwa najua kabisa kwamba mtu ukivunjika mguu basi ndio umevunjika, umekatwa, na nafikiri pia wapo ambao wanaamini hivyo, lakini guess what, KMJ Herbal Center inatibu vitu vyote hivyo. Sitokuwa sio mzuri sana kuelezea matibabu, lakini kama dokta alivyosema hapo, niwaambie tu Watanzania, karibuni sana, nikiwa kama balozi wenu na mtu ambaye ni zamana kwenu. Basi kama mtu yoyote ana shida na ana tatizo ya mfupa wa aina yoyote ile, una matatizo sijui ya mgongo, vitu vingi, ukipita kwenye akaunti hapo chini utaona na utaona ni jinsi gani KMJ Herbal Center inafanya kazi na inasaidia Watanzania wengi sana, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Lakini pia habari nzuri ni pia watu wa nje wamesikia KMJ Herbal Center inatibu, na katika kuambizana wamekuja na wametibiwa. Lakini pia watoto, kuna vitu vingi sana wanafanya KMJ. Kwanza
Asante sana.
niwapongeze sana sana sana. Mnafanya kazi nzuri, lakini niseme tu kwamba ni kazi ya kujitolea. Ila nilipopita huko Odini, nakumbuka wiki iliyopita nilikuja hapa kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanafanya msaada, japo sitangazi, lakini nafanya msaada. Kwa hiyo nilipoenda kwenye nyumba moja nikapata kujua hii hospitali kwa ajili yule babu kwanza alikuwa hawezi hata kushika, yani kama ameparalyze, hawezi hata kushika hata kiberiti, lakini KMJ imemsaidia. Hicho kitu nilivutiwa, nikasema okay, kwa kuwa mimi naweza kusaidia hata kitanda, wagonjwa wengine wakapata msaada, na wewe Mtanzania pia unaweza kusaidia na unaweza kusapoti watu wengine waendelee kupata matibabu. Jamani, Tanzania pia tuna vitu vizuri, sio lazima kutoka hapa na kwenda India. Jaribu hapa, ukishindwa basi ndo uende huko. Lakini kwa imani yangu, kwa jinsi nilivyoona wagonjwa waliopata tiba KMJ, basi kwa imani yangu hata wewe utaenda kupona. Kwa hiyo nimkaribishe dokta aweze kuelezea vizuri zaidi vitu ambavyo mimi siwezi, ili Watanzania wapate kupata huduma katika kituo chenu, kwa sababu mnafanya kazi nzuri jamani.
Asante sana.
Niwapongeze tena na tena na tena.
Asante.
Ya, asante. Kama hivyo
Ndio kwamba sijui mgongo, kuna kitu niliongea kuhusu matatizo yangu ya mgongo.
diski za mgongo ya hiyo bado
Diski, hiyo umeiongelea? Diski, yani wanawake wengi wakishazaa wanapata sana shida ya mgongo. Lakini pia mbali na hiyo diski, inabidi uielezee kidogo, hata dokta unaweza kuielezea hapa ili hata watu wenye matatizo, kwa sababu hapa tuko tayari pia tuko kwa ajili pia ya kuwasaidia Watanzania ambao hawajui KMJ Herbal mnafanya nini. Kwa hiyo hata hiyo diski nilivutiwa kwa sababu ya yule mgonjwa ameletwa hapa, yuko mahututi, amebebwa, na ghafla baada ya masaa matatu nikamwona anafanya mazoezi. Kile kitu kilinishtua kidogo. Kwa hiyo naomba na uelezee Watanzania pia waone na wafaidike kama mimi nilivyofaidika.
ya. Naam, kwa matatizo ya watu wanaosumbuliwa na diski za mgongo ambazo ni pingili, inategemeana kwamba mtu changamoto hiyo imetokana na nini. Mfano, mtu anaweza akawa amepata ajali, hiyo pia tunatibu. Mtu mwingine anaweza akapata maumivu, yaweza kuwa kazi, kukaa sana kwa kazi zetu za kukaa za ofisini, akapata maumivu makali, pia hiyo tunatibu. Na watu wengi tunajiridhisha wanapokuja wako na hali mbaya, lakini wanapata matibabu mazuri kutoka KMJ Herbal Health Center, wanapona kabisa, na wengine wanarudi kwa kutoa fadhila kwamba Bwana, fadhila yangu ni kuwashukuru kupata uponyaji kutoka kwenu. Sio sisi tu, bali Mungu pia ndiyo anayetenda ili tuponyeshe watu.
Okay, sawa, samani.
Ya yote kwamba KMJ ni nini? KMJ ni kama nilivyoelezea kwamba inatibu watu walio na changamoto. Na changamoto kama nini? Kama nilivyoeleza, watu wenye changamoto za mifupa, waliovunjika na watu wenye shida ya stroke. Na matibabu hayo tunayatoeje? Matibabu ya upande wa mifupa sisi hatufanyi operation, na mgonjwa wetu anapokuwa amefika lazima haje na vitu ambavyo ni viambatanishi ambavyo ametoka navyo hospitali. Mfano x-ray, anapokuwa amefika nitasoma zile x-ray, nitaangalia ni shida gani aliyoipata ndani ya mfupa wake. Tutaangalia endapo tutakapopata lile jeraha tutamtengeneza, tutamuunganisha ule mfupa, tutafitisha sehemu yake, zeni tutamwekea dawa, na baada ya siku mbili tatu tutaangalia tena anaendeleaje. Kufungua tena kuangalia mfupa bado huko ile sehemu tuliyofitisha. Ndivyo tunavyotibu KMJ Herbal Health Center.
Na mtu anafikaje hapa?
Na ya mtu kufika hapa, mara nyingi sisi toka awali tulipokuwa tunavyotibu na watu kutufikia ni baada ya kuwa watu wanapopona. Watu wanapopona wanaambizana kwamba jamani, mimi nimeponea KMJ Herbal Health Center. Kwa hiyo hivyo watu wameendelea wanatufahamu, tunaendelea kufahamika, tunaendelea kujulikana nchi za nje pamoja na ndani ya nchi ya Tanzania.
Tabata, yani.
Tunapatikana Tabata Kimanga, kwa Swai.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.